Anasema rahimahullah kwamba wa salatu al-asri, na sala ya alasiri, yabda'u waqtuha, unaanza wakati wake. Sala ya alasiri unaanza wakati wake min nihayati waqti dhuhur, tokea mwisho wa wakati wa adhuhuri. Kama tulivyoona, mwisho wa wakati wa adhuhuri ni kivuli cha mtu kuwa mfano wake, au kivuli cha kitu kuwa mfano wake kwa urefu. Kwa hiyo ikitoka tu ile, ikizidi kidogo, mfano ni mita 1 pengine na sentimita 2 zimezidi au 3, basi tayari hapo alasiri imeingia tayari. Kwa hiyo sala ya alasiri inaanza au unaanza wakati wake min nihayati waqti dhuhur, tokea mwisho wa wakati wa adhuhuri, ai yani wakati wenyewe min sairurati dhilli kulli shay'in mithlahu, ni ile kubadilika kivuli cha kila kitu kuwa ni mfano wake kitu kile. Yani wakati wenyewe huo wa kutoka adhuhuri ni ile kivuli cha kila kitu kuwa ni kama mfano wake kitu kile. Wayantahi, na unamalizika wakati wa alasiri, bighurubi shams, wa kuzama kwa jua. Unamalizika wakati wa alasiri kwa kuzama kwa jua. Ai yani inda akhiri al-isfirar, yani wakati wa mwisho wa ule umanjano. Inda akhiri al-isfirar, yani wakati wa mwisho wa umanjano ule. Tunajua jua likitaka kuzama unaanza kupiga umanjano, linaanza kupiga umanjano. Kwa hiyo mwisho linazama, taban umanjano unakuwepo, umanjano unakuwepo wakati linamalizia kuzama. Baada ya hapo tena ndo unakuja ule wekundu, utakuja kuona kwamba ni alama ya magharibi. Sawa? Naam. Kwa hiyo anasema ay inda akhiri al-isfirar, yani mwisho wa sala ya alasiri, yani wakati wa kuzama kwa jua, yani mwisho wa ule umanjano. Umanjano unamalizika tena unakuja wekundu wa jua. Kaendelea kusema mashaikh rahimahumullah kwamba wayusannu ta'jiluha, na inasuniwa kuharakishwa hii alasiri. Wayusannu ta'jiluha, na inasuniwa na ni bora kuiharakisha fi awwali alwaqt, mwanzo wa wakati wake, yani pale mara tu baada ya kivuli kuzidi kidogo, usawa wa kivuli cha kitu, basi tusichelewe kuisali la asiri. Wa hiya salatu alwusta, kwani nayo hii la asiri ndiyo sala ya kati na kati. La asiri ndiyo sala ya kati na kati, allati nassa Allahu alaiha fi qawlihi ta'ala, sala ambayo Allah azza wa jalla ameiandika na ameitaja na ameiweka katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika Suratul Baqara aya 238, hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin, yani zihifadhini na mzitunze swala zote kwa ujumla. Ni amri hii kwetu sote Waislamu kwamba tuzihifadhi na kuzitunza vizuri swala zetu zote. Hafidhu ala salawati, zihifadhini swala. Wassalati alwusta khususun ba'da umum. Umekuja kwamba na sala ya kati na kati imehusishwa baada ya kwamba nayo ni jumla ya zile sala, lakini imehusishwa kwa sababu ya utukufu wake na ubora wake. Tayari.
Kwa hiyo zihifadhini sala zote, wasalati alwusta, na sala ya kati na kati mjitahidi kuihifadhi. Waqumu lillahi qanitin, na simameni kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu hali ya kuwa ni wenye kunut. Simameni kwa ajili ya Allah hali ya kuwa ni wenye kunut, qanitin. Nini maana waqumu lillahi qanitin? Nini maana yake? Ulama tafsir rahimahumullahu ta'ala wamehtilafiana katika suala hili, hii qumu lillahi qanitin, kama alivyosema Abu Ja'far at-Tabari, ikhtalafa ahlu at-ta'wil fi ma'na qawlihi qanitin, yani wamehtilafiana wanazuoni wa tafsir katika kauli yake Allah azza wa jalla aliposema qanitin, kwani maana ya qunut ni at-ta'a, ni utiifu. Kwa maana simameni kwa ajili ya Allah hali ya kuwa ni watiifu. Tayari, yani qumu lillahi fi salatikum, simameni kwa ajili ya Allah katika sala zenu, mutiina lahu, hali ya kuwa ni wenye kumtii yeye, fima amarakum bihi fiha, katika yale aliyokuamrisheni, wanahakum anhu, na katika yale aliyokatazeni. Sawa? Kwa hiyo imetafsiriwa hapo kwa maana ya mutiina, lakini pia vile vile zikaja tafsiri nyingine za kutafsiri hii qanitin, kama zilivyokuja hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyo hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu amesema, kunna naqumu fi salati fanatakallamu, tulikuwa sisi tukisimama katika sala huku tunazungumza. Wayasalu ar-rajulu sahibahu an hajatihi, na mtu alikuwa akimuuliza mwenziwe kuhusiana na haja yake na shida yake. Bwana, uliniulizia mimi? Sawa? Yani hahakadha, namna kama hivi, mtu anamuuliza mwenziwe shida yake, wayukhbiruhu, na anamwambia sijawahi bwana. Wayukhbiruhu, na alikuwa akimwambia ndani ya swala wanazungumza. Sawa? Wayaruduna alayhi idha sallam, na ilikuwa mtu anapotoa salamu basi wakimrejeshea salamu alaykum, wa alaykum salam wa barakatuh, ndani ya swala. Nasema hata ataitu ana fasallamtu falam yaruddu alayya salam, sema mpaka nikaja mimi sasa. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu anasema mpaka nikaenda mimi siku moja nikatoa salamu hawakuniitikia. Nikaona vipi, mbona mambo yamebadilika? Nasema fashtadda dhalika alayya, jambo hilo likawa ni zito kwangu mimi. Kwa nini natoa salamu siitikiwi? Kwa hiyo falamma qada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salatahu qala, sasa alipomaliza Mtume sallallahu alayhi wasallam sala yake akasema, innahu lam yamna'ni an arudda alayka as-salam illa anna umirna an naquma qanitina la natakallamu fi as-salah. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika hakuna kilichonizuia mimi kukurejeshea wewe salamu Ibn Mas'ud, isipokuwa kwamba sisi tumeshaamrishwa hivi sasa tusimame qanitin, yani la natakallamu fi salah, tusizungumze katika sala. Kwa hiyo hapa ulama wakachukua maana ya qanitin, yani sakitin, ni wenye kunyamaza. Sawa? Kwa hiyo tunaona kwamba hiyo sukut, kunyamaza, inaingia katika maana ya utiifu. Ina ni jumla ya utiifu, kunyamaza mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ina maana ya kwamba ni utiifu na unyenyekevu. Sawa? Kwa hiyo tunaweza kutafsiri waqumu lillahi qanitin, na simameni kwa ajili ya Allah hali ya kuwa ni wanyenyekevu, watiifu, wenye kunyamaza. Zote hizo ni maana zake. Tayari hapo? Mahalu shahidi hapa katika aya hii ni kutuonesha namna gani Tumesisitizwa katika kuihifadhi zaidi sala ya alasiri. Sala ya alasiri tumehimizwa kuihifadhi zaidi. Na hii ni kwa sababu ya fadhila zake na ubora wake mbele ya Allah jalla jalaluhu, na Allah anatukuza katika mambo yake anayoyataka. Inna Allaha yu'azzimu min amrihi ma yasha. Haulizwi kwa nini hii imekuwa hivi, kwa nini isiwe alfajiri, kwa nini isiwe isha na kadhalika. Ingawa kwamba kila sala ina fadhila kwa upande wake, lakini kwa hapa tumeambiwa tuihifadhi zaidi sala ya kati na kati ambayo ni sala ya alasiri. Lakini pia katika mambo yanayoonesha umuhimu wa sala hii ya alasiri, anasema wanazuoni, waqad amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bilmuhafadhati alayha, na kwa hakika ameamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kuihifadhi sala hii ya alasiri na kuitunza vizuri, yani kuifanya vizuri. Faqala, akasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man fatathu salatu al-asr, yani yoyote atakayepitwa na hii swala ya alasiri, yoyote atakayepitwa na sala ya alasiri, fakaannama wutira ahluhu wa maluhu, basi inakuwa ni kama vile amepotelewa na watu wake na mali yake. Inakuwa kama vile amepotelewa kabisa, au amenyakuliwa wale watu wake na mali yake. Ni msiba mkubwa. Unakwenda nyumbani, mali yako haipo, watu wako hawapo. Ni mtihani mkubwa. Allah atuhifadhi na atunusuru na mitihani hiyo na mingineyo. Anasema hapo wutira, anasema maana wutira ahluhu wa maluhu, maana wutira ahluhu wa maluhu, yani intuzia minhu ahluhu wa maluhu, yani kama vile wamechukuliwa wale watu wake na mali yake, vyote vimechukuliwa. Au kwa maana nyingine faqada ahlahu wa malahu, amepoteza, kama vile amepoteza mali yake na watu wake, familia yake ameipoteza. Kwa hiyo ile mtu kuikosa hii swala ya alasiri basi ni kama vile amepatwa na msiba huu mkubwa. Mtu akipatwa na msiba huu mkubwa, sifikirii kama kuna kitu chengine kitachomshughulisha zaidi ya msiba huu. Basi ndio hivyo hivyo, iwe mtu akikosa hii swala ya alasiri, iwe yani amepatwa na msiba mkubwa sana, msiba wa kupewa pole na msiba wa kukaa kutafakari na kulia hasa, kwa nini mie nikaikosa swala hii muhimu ya alasiri. Ndio maana tukapewa mifano hii kutuonesha namna gani msiba unavyokuwa mkubwa kwa kukosa swala muhimu kama hii. Na ndio maana ikaja katika baadhi ya hadithi kwamba Sayyidina Umar al-Khattab radhiallahu anhu au Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam amesema katika vita vya Ahzab vile, wakati walipokuwa wanapambana na maadui kuhusiana na ile kuchupa handaki na kadha na kadha, basi ikawashughulisha lile jambo mpaka alasiri ikapita. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaombea dua mbaya wale makafiri kwa sababu ya kuwashughulisha, shaghaluna anis salati alwusta, wametushughulisha hawa kutokana na sala ya kati na kati. Alisikitika sana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam waqala aidan, akasema vile vile, man taraka salata al-asr, yeyote atakayeiacha sala ya alasiri, faqad habita amaluhu, basi kwa hakika zimeporomoka amali zake, amali zake zimeporomoka, hamna kitu. Kama vile mtu akifanya shirki amali zake zinaporomoka, basi ndio hivyo hivyo ukiacha alasiri kwa makusudi bila dharura yoyote, Basi amali zinakuwa zimeporomoka, amali za kheri, naudhu billahi min dhalik. Kwa hiyo tuone namna gani swala ya alasiri ilivyokuwa ina umuhimu wa aina yake kabisa miongoni mwa hizi swala tano. Lakini pia isitoshe, imekuja katika hadithi nyingine kuonesha kwamba swala ya alasiri ni swala muhimu sana, kama vile alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba innakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamara lailata albadri la tudammuna fi ru'yatihi, yani hakika yenu nyinyi mtamuona Mola wenu, yani huko akhira. Hakika yenu nyinyi mtamuona Mola wenu huko akhira kama vile mnavyoona mwezi au kama vile mnavyoona mbamwezi katika usiku ile Lailatul Badr, usiku ambao mwezi umekamilika. La tudamuna fi ru'yati, hamtozuiana katika kuona kwake, kila mmoja ataona kwa wasaa wake. Hapo anasema wanazuoni, kwa maana ni tashbihu almar'i bi almar'i, yani ni kufananisha ile namna ya kuonekanwa, sio kwamba laisa tashbihu almar'i bilmar'i, sio ufananishaji wa kinachoonekanwa na kinachoonekanwa. La, huwezi kumfananisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, Mwenyezi Mungu hakuna mfano wake kitu chochote, na yeye ni mwingi wa kusikia na ni mwingi wa kuona. Lakini inafananishwa ile kaifia, namna ambavyo tu waumini watavyomuona Mola wao yaum alqiyama. Kwa hiyo mtamuona Mola wenu siku hiyo, la tudamuna fi ru'yati, hamtozuiana katika kumuona kwake. Sasa ukaja wasia, fa in istata'tum alla tughlabu min salati qabla tulu'i ash-shamsi wa qabla ghurubiha faf'alu, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, yani kama mtaweza basi kwamba msishindwe na sala ambayo ni kabla ya kuchomoza kwa jua na kabla ya kuzama kwake, basi fanyeni, jitahidini sana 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 kushikamana na sala hizo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndiyo sababu ya kuweza mja kumuona Mola wake yaum alqiyama. Allah turuzuku kumwangalia Mola wetu yaum alqiyama, na hiyo ni katika neema kubwa za watu wa peponi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, lilladhina ahsanul husna wa ziyada, wale ambao waliofanya ihsan basi watapata janna, watapata pepo. Alhusna kwa maana ya aljanna, kama ilivyotafsiriwa kwamba watapata pepo wa ziada, na watapata ziada. Hii ziada ndo nini peponi? Ulama wa tafsiri wakaitafsiri kwamba ni ru'yatullahi azza wa jalla, ni kumuona Mwenyezi Mungu azza wa jalla, kwa maana hakutakuwa na neema kubwa kwa watu wa peponi kama kumuona Mola wao. Ndio maana tunamuomba warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim, ya Rabb, turuzuku sisi tuangalie uso wako mtukufu ya Rabbi. Ni dua muhimu kabisa tunamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hiyo katika sababu za kuweza kumuona Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yaum al-qiyama na katika janna ni ile kuhifadhi hii sala ya alasiri na sala ya alfajiri. Tayari hapo. Na kama ilivyo kwamba hizi sala mbili zimekuja hadithi nyingine kuonesha umuhimu wake, kwamba malaika wanakujieni, yataaqabuna fikum malaikatun billayli wa malaikatun binnahari, yani wanapokezana kwenu nyinyi malaika usiku na mchana, na wanakusanyika malaika hao katika sala mbili, sala ya alasiri na sala ya alfajiri. Sawa, Sala ya alasiri na sala ya alfajiri Ndizo sala ambazo malaika wanazokutana kupokezana kuhusiana na kuandika amali za watu, kwamba sasa hivi tunapokezana, tunakuacheni nyinyi muendelee kusajili haya ambayo yanayofanya. Na wakienda kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwenda kutoa ripoti, na yeye anayajua zaidi kuliko wanayoyafahamu wao, lakini ndio utaratibu ambao Mwenyezi Mungu aliyouweka kwamba waje malaika wachukue taarifa wapeleke. Ehe, mmewakuta vipi waja wangu? Basi wanatoa habari ile kwamba tumewakuta wanasali, wanakuomba ya Rabbi. Basi Mwenyezi Mungu anaahidi yaliokuwa ni mazuri. Lakini ikiwa mtu amekutwa hali ya kuwa amelala, pengine alfajiri hajaamka, la asiri pengine ameshughulika na mishughuliko yake, au mwingine amelala, basi taarifa inayopelekwa kwamba tumemkuta kalala. Sawa? Kwa maana hiyo basi tunatakiwa tujitahidi sana kuhusiana na hizi sala, kama vile ambavyo watu watavyomuona Allah jalla jalalu, basi kuna watu ambao watazuiwa kumuona Allah jalla jalaluhu. Kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, si hivyo, hakika hao kutokana na Mola wao siku hiyo watazuiliwa, yani hawatoweza kumuona Allah jalla jalaluhu. Wujuhun yawmaidhin nadhiratun ila rabbiha nadhira wa wujuhun yawmaidhin basira. Nyuso siku hiyo zitakuwa ni zenye kumeremeta zikiwa zinamwangalia Mola wake. Na nyuso siku hiyo zitakuwa zimesinyaa. Tadhunnu an yuf'ala biha faqira, zinayaqini kwamba zitafanyiwa jambo ambalo si zuri. Kwa hiyo pamoja na kwamba kuna ikhtilafu miongoni mwa Waislamu kwamba wapo ambao wanasema kwamba Mwenyezi Mungu haonekani, kuna dalili ambazo wanazitegemea, lakini haya tunayoeleza ni kwa mujibu wa aqidat ahli sunna wal jamaa. Itikadi ya ahli sunna wal jamaa inaaminika hivyo. Kwa hiyo tujitahidi jamani katika sala hii ya alasiri pamoja na sala nyingine, lakini na hii sala ya alasiri tujitahidi zaidi katika kuidiriki kwa jamaa na kuidiriki ikiwezekana takbiratul ihram, au ikiwezekana tuziwahi zile rakaa mbili au nne za kablia, ndio unaweza kuhifadhi vizuri zaidi. Wayukrahu ta'khiruha lighairi udhrin, wanazuoni wanasema ni makruhu kuichelewesha alasiri, ukasema kwamba madam inatoka wakati wa kuzama kwa jua, basi wacha kwanza niendelee na shughuli zangu. Ni makruhu, ni jambo linalochukizwa sana kuichelewesha bila ya udhuru wowote, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuhusiana na ile sala ya wale wanaochelewa chelewa, akasema tilka salatul munafiq, hiyo ni sala ya mnafiki, hiyo ni sala ya mnafiki. Yajlisu yarqubu shams, anakaa analiangalia jua kutokana na ule uvivu. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, wanafiki katika sifa yao wanaposimama kwenda kuswali wanasimama katika hali ya uvivu kabisa. Kwa hiyo ule uvivu unampelekea kwamba si muda upo bado, wakati muwassa, ni wakati ambao ni mpana, kwa hiyo wakati wowote naweza nikasali hapa. Kwa hiyo sasa ule uvivu unampelekea yarqubu shams, analiangalia jua, bado kidogo, bado wacha niendelee, kama na bao sijui na karata na nini, anaendelea. Hatta idha kanat baina qarnai shaitan, mpaka hilo jua linapokuwa katika pembe mbili za shaitan, yani karibu na kuzama, yani jua linapokuwa katika pembe mbili za shaitani, yani karibu na kuzama. Qama fanaqaraha arba'an, anasimama, nishachelewa sijaswali hivyo mie, basi mbio anakwenda. Fanaqaraha arba'an, anazidonoa zile rakaa nne haraka haraka. La Allaha illa qalilan, hamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa kidogo tu. Analeta amalize, iwe kwamba aambiwe kwamba kashaswali tu, lakini hasa ile swala yenyewe hasa inavyotakikana na kuwa hajaipata. Hadithi hii akhrajahu Muslim wa Abu Daud wa Tirmidhi wa Nasai. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna makemeo makali hayo, kama alivyosema Allah jalla jalalu kwamba la wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Ndio haya yaliyokuja kwenye hadithi kwamba wanaposimama kwenda kusali wanasimama kwa uvivu, yurauna an-nas, wanawaonesha watu, wala yadhkuruna Allah illa qalila, hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa kidogo tu. Ndio hayo aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba la yadhkuru Allah illa qalila, hamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa kidogo tu. Kwa hiyo hiyo ndiyo swala ya alasiri. Anaendelea kusema Sheikh rahimahullah, wa waqtu salati al-maghrib, na wakati wa sala ya maghrib unaanzia min ghurubi shams, tokea kuzama kwa jua. Maghrib inaanza tokea kuzama kwa jua, ila maghibi shafaqi al-ahmar, mpaka kuzama kwa mawingu mekundu. Ila maghibi ash-shafaqi al-ahmar, mpaka kuzama kwa mawingu mekundu. Anatafsiri chini huko anasema ash-shafaqu yani al-humra, ule umanjano, takunu min ghurubi shams, unakuwa tokea kuzama kwa jua, ila wakati al-isha al-akhira, mpaka wakati wa isha, yani ya mwisho, yani mpaka wakati wa hii swala ya isha. Watura hadhihi al-humratu ba'da suquti ash-shams, na unaonekana wekundu huu baada ya kuzama kwa jua. Wekundu huu unaonekana baada ya kuzama kwa jua. Tayib. Kwa hiyo sala ya magharibi inaingia tokea kuzama kwa jua, yani uhakikishe kwamba jua limeshazama mpaka kuondoka kwa yale mawingu mekundu. Kwa hiyo isiwe tu kwamba tunadhania kwamba kiza kishaingia ndo magharibi tayari. Hapana, sio dalili hiyo. Ni lazima tuyakinishe sasa kwamba jua limeshazama vizuri, hapo ndipo swala ya magharibi inapokuwa imeingia. Na kwa sababu kama tulivyotangulia kusema kwamba swala yoyote ikiswaliwa hata ni dakika moja kabla ya kuingia kwake, swala hiyo sio sahihi. Sawa, eh? Swala hiyo inakuwa si sahihi. Lazima swala uianze ile takbira yake ndani ya wakati, sio nje ya wakati. Na hiyo taban ikiwa bila ya dharura yoyote. Lakini kama kuna dharura yoyote, basi kwa mfano kama vile ujinga, kutokujua, basi hakuna tatizo. Lakini mtu anapojua, hapo ndipo dhima inapoanzia. Sasa kuna mtu alisikiliza darsa hii akauliza, vipi yule ambaye umesema kwamba mtu anaianza swala nje ya wakati swala yake sio sahihi, vipi yule ambaye anaianza ndani ya wakati lakini anamaliza nje ya wakati, vipi yule swala yake? Tukamweleza kwamba ikiwa bila ya dharura, manake hakuna sala, kwa sababu sala ni lazima yote iwemo ndani ya wakati. Lakini ikiwa ni kwa dharura, sala hiyo ni sahihi. Sawa, eh? Sala hiyo ni sahihi. Kwa mfano mtu amechelewa kuamka karibu na kuchomoza kwa jua, akafanya haraka haraka, rakaa ya kwanza ameipata kabla ya jua kuchomoza, rakaa ya pili jua ndo linachomoza. Sawa, eh? Mtu yule swala yake ni sahihi. Lakini yule aliyesubiri akasema kwamba alfajiri si mpaka jua lichomoze, kwa hiyo acha. Kwa hiyo yule sasa ndo atakuwa hana swala, atatakiwa aswali, lakini Hatakuwa na swala, kwa sababu swala inatakiwa iwe ndani ya wakati na yeye ameitoa ndani ya wakati ule. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba man adraka rak'atan min alfajri qabla tulu'i ash-shamsi faqad adraka alfajr, wa man adraka min al-'asri rak'atan qabla ghurubi ash-shamsi faqad adraka al-'asr, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Yani yeyote ambaye atakayediriki katika sala ya alfajiri rakaa moja tu kabla ya kuchomoza kwa jua, basi huyo ameidiriki alfajiri. Na atakayediriki la asiri rakaa moja kabla ya kuzama kwa jua, basi huyo ameidiriki la asiri. Taban hiyo ni katika hali ya wale wenye dharura, sawa?